Shule na Mbosso alikuwa anafanya kusherehesha kampeni hizo, na katika moja na mbili au vipi bwana, kwenye kuondoka sasa, umeweza kuona kwenye TV yako Siri Classic TV kile kilichotokea, lakini moja kati ya watu ambao walikuwa wanatuliza ulinzi ili Mbosso aondoke fresh ni huyu hapa bodyguard wake anajulikana kama Jini. Tupiga naye story kwenye Siri Classic TV. Brother, inakuwaje?
Bwana fresh bro.
Pole sana mshikaji wangu.
Bwana shukrani sana.
Bwana, mimi nilikuwa kwa karibu kabisa naangalia Mbosso anaondoka pale na nini mpaka umepata jeraha na damu imeweza kuvuja. Kwanza tuanzie hapo. Ndo harakati na ndo kazi kila siku inatokeaga hivyo ama imetokea mara moja moja kwa leo?
Hizi harakati za kawaida kwa sababu yote yale ni mapenzi. Unajua wale ni mashabiki wetu. Ni kiasi gani wanakuwa wanamkubali sana Mbosso kwa kazi zake na kila kitu. Kwa hiyo ni kama emergency. Lakini katika hili ambalo limetokea mpaka ikatokea hivi, kuna mtu ambaye alivuta necklace ya Mbosso mkononi. Yaani alikuwa ni mwizi ambaye kavuta katika kasambaa. Kwa hiyo ikabidi tudili naye kama kawaida, tukamkamata, tukamweka katika mazingira mazuri. Akawa sawa ikawa hivyo. Kwa hiyo imetokea emergency katika kumpunguza ile za kuitetea necklace, lakini bahati nzuri alivyoivuta kama imekatika yote.
Oh yeah. Sawa.
Yes, of course.
Ikitokeaga kama hivi au sio kwamba unajua kabisa kesho Mbosso anaenda kukutana na watu alafu ni uwanjani sehemu ya open kabisa au sio, na Mbosso anapenda au sio bwana? Huwa siku moja kabla huwa unajipanga kutokana na matukio kama hayo ili uweze kuwa fit na imara.
Yeah, of course sisi kila wakati tuko fitness. Yaani muda wote sisi tuko fresh. Na tunapokuwa sisi basi Mbosso kitu chochote kibaya. Yaani niko lazima niumie mimi, niumie mimi, nife mimi, Mbosso baki salama. Ndio maana bodyguard.
Oh yeah. Na tuzungumze kitu kidogo.
Yeah.
Ikitokea kama umepata jeraha kama hivyo kwenye moja na mbili harakati zako, kuna chochote kinaongezeka kama posho kwa Mbosso?
Of course kampuni sisi inatujali kwa matibabu yote. Yaani sisi tunajaliwa sana. Na namshukuru sana mkurugenzi Diamond pamoja na Mbosso ambaye ni bosi wangu mwenyewe pia. Sisi kuumia unatibiwa. Kwa lolote tena ni haraka sana, faster sana unatibiwa.
Unaweza kusema ni kama mmekatiwa bima hivi.
Of course tuna bima wote, wafanyakazi wote wa tuna bima, tuko vizuri. Na kampuni inatujali, inatusikiliza, inatuheshimu, inatupenda.
Sawa.
Na ndio tunafanya kazi kwa kujituma sana.
Sawa. Kwa sasa hivi kama ubodyguard au sio bwana ndio umekuwa fashion au sio? Na kitu kizuri ni kwamba kila mtu ambaye anakuja kwa kasi kwenye tasnia anatamani kuwa na mlinzi, si ndio bwana? Unaweza ukasema kitu gani kwa watu ambao wanaenda gym, wananyanyua tu vyuma vizito then wana relax?
Kuna tofauti kati ya bodyguard na bouncers na mlinzi wa kawaida. Kuna mlinzi wa mageti na bouncer kama bouncer ambaye anafanya kazi za club na bodyguard. Bodyguard ni mtu ambaye ni official, amepitia mafunzo yake, yuko fresh kabisa, ndio maana kapewa kazi ya bodyguard. So ni official. Kwa mimi ni bodyguard ambaye nimepitia mafunzo kabisa ya jeshi la polisi na natambulika na jeshi la polisi na kitambulisho na kitambulisho kabisa jeshi la polisi. Ni kama official bodyguard. Kwa hiyo nikisema kusema eti kwamba mtu yeyote anaweza kufanya kazi ya bodyguard, hapana. Haiwezekani mtu anafanya kazi ya bar, kashazoea kugombana na watu kwenye bar, kwa mtu kwenye kazi ya kumlinda mtu akamove, hawezi kumove. Bodyguard ni bodyguard, bouncer ni bouncer. Japokuwa ni jamii moja, lakini kila mtu anakuwa ana professional kwenye kazi yake.
Yeah.
Yeah, unaweza kumleta huko akashinda kustate, akawa ajua anafanya kitu gani, akawa yupo tu lakini anajua anafanya kitu gani.
Sawa.
Hivyo lakini wote sisi ni kitu kimoja na tunapendana. Na wapenda mabouncer wote, na wapenda wote walinzi kwa sababu wote sisi ni walinzi. Wale bodyguard na bouncers na walinzi ambao wanafanya kazi zao kwenye mageti, sehemu yoyote. Sisi wote tunafanya kazi za kipolisi. Zamani tulikuwa tunafanya kazi za kipolisi pasipo kujua, lakini baada ya kupewa elimu na kupewa darasa tukasoma, tukapewa mafunzo ya kutosha kiphysical, tukajikuta kwamba sisi kumbe tunafanya kazi za polisi. Kwa bodyguard au bouncer ni mtu ambaye ni mlinzi ambaye analinda raia pamoja na mali zake. Kwa mimi namlinda bosi wangu pamoja na mali zake na watu wake wote na ambao niko pale katika show.
Nice one. Bwana Jimmy, nifahamishe kitu kimoja. Ni kitu gani mtu azingatie ili aweze kuwa bodyguard mzuri?
Kikubwa lazima upitie mafunzo ya already, uwe na respect, uwe na heshima kwa bosi wako. Lazima umheshimu bosi wako. Hata kama ni mdogo kiasi gani, uwe mzidi umri. Akishakuwa ni bosi ni bosi. Lazima katika protocol uheshimu, na pia lazima upitie mafunzo ya bodyguard. Huwezi kuwa bodyguard pasipo kupitia mafunzo. Kuna vitu vingi sana ili uwe bodyguard.
Yeah.
Na sio tu bodyguard hivyo, no, lazima ujue kuendesha gari, ujue kutumia silaha, ujue kucheza martial art, ucheze judo, ucheze kwa kila kitu kwa fresh. Afu ni mwepesi wa kuhisi. Yaani mwepesi wa kuhisi na mwepesi wa kunusa kitu na kuhisi kitu. Kwa hiyo iko hivyo, huwezi kuwa hivi vitu kawaida. Lazima upitie mafunzo, maana lazima upitie mafunzo ya waredi ya jeshi la polisi wa kuhakikisha uko sahihi, uko safi, ukapiga fingerprint, uonekana huna matukio yoyote, then wakupitishe uwe bodyguard. Huwezi kuwa tu bodyguard hivi hivi. So rahisi.
Safi. Hivi kuna umoja wa mabodyguard Tanzania?
Yes, upo na tumesajiliwa kabisa na tunajulikana mpaka na rais. Kwa iko hivyo. Na tuna viongozi wetu ambao wapo Dax na watu wengine. Viongozi wako wengi kwa kweli.
Yeah.
Tumesajiliwa kabisa, tuko perfect kabisa. Kuna viongozi ambao wapo kabisa, iko safi, ukitutafuta katika chama chetu tunatupata, tuko vizuri kabisa.
Safi, mimi nikushukuru sana na nikutakie pole tena, au vipi?
Mwana.
Nikuache ukapumzike, najua ndo umefika sasa hivi na mashabiki watu wameona kwenye TV tumetoka Segerea mpaka Mbweni nyumbani kwa Mbosso, au sio? Usalama ulikuwa poa sana.
Usalama uko fresh.
Shout out kwenu nyinyi ambao mmehakikisha Mbosso amefika.
Shukrani sana pia. Ila kuna partner yangu pia, tuko wawili unajua kwa Mbosso.
Oh yeah.
Ukisikia bodyguard official tuko wawili, kuna George Kipande. Maliza naye huyo.
Eh bwana, bodyguard mwingine ambaye umemuona kwenye Seal Classic TV kuhakikisha Mbosso anafika nyumbani kwake na kuwatawanya wale mashabiki na wapenzi tunasema wa Mbosso na wapenzi kwa ujumla wa WCB au vipi, anaitwa George Kipande. Tuko naye kwenye Seal Classic TV. Brother, inakuwaje?
Poa, vipi mzee?
Kama mbona huja kama mwenzako kidogo kapata tashtiti na nini na nini hivi, nikuulize kidogo au sio?
Kama kawa.
Nilikuwa nakutania, nikuulize kidogo. Kuna vitu gani ambavyo wewe unavizingatia ukijua kabisa kwamba Mbosso kesho anaenda sehemu ambayo ni open, atakutana na mashabiki wengi?
Yaani kwa sisi bodyguard kitendo tu cha kuwa muda wote yani unaokuwepo yani wewe unakuwa uko fiti, kwa sababu ujiandae kwamba eti ngoja leo unafanya mazoezi fulani kwamba kesho kwa sababu tunatoka, hakuna. Yaani wewe muda wote unatakiwa uwe fiti hata kama Mbosso atakuwa hayupo, yani wewe mwenyewe tu ukitembea unatakiwa uwe fiti. Ndio maana yake, na ndio maana tunapitia mafunzo tofauti tofauti. Mfano unaweza ukawa unacheza ukacheza mashuati hizi, ukacheza boxer, michezo tofauti tofauti kwa ajili ya first defense yako wewe mwenyewe na bosi wako.
Oh yeah? Sawa. Nataka nijue kitu kingine kutoka kwako pia. Na ni hichi kitu ni kwamba mtaani kuna dhana potofu sana ile ya sasa hivi, na hususan ukiona kila mtu anakuwa na mlinzi ama anakuwa na bodyguard, watu wanasema wapi wewe umemchukua tu mtaani kwa sababu amejaa na nini na nini. Vitu kama hivyo sometimes unavisikiaga, na kama unavisikia huwa vinakuumiza kwenye namna moja ama nyingine.
Unajua kuna watu wengine, kila mtu ana namna yake. Kuna mtu mwingine anachukulia mlinzi kama fashion, lakini kuna mtu mwingine anastahili kuwa na mlinzi kutokana na jinsi kari yake ilivyo na uwezo wake ulivyokuwa. Lakini sasa imekuwa kuna watu wengine hawafuati yale maadili ya kiulinzi, unakuta mtu anachukua tu watu ambao hawana vigezo anakuwa nao ili mradi tu aonekane kwamba yeye ana bodyguard. Kwa hiyo wanatukosesha, si yani wanatutolea ile heshima kama bodyguard. Lakini bodyguard ni mtu ambaye anastahili, mwenye mafunzo kamili ya bodyguard ndo anatakiwa afanye hiyo kazi. Lakini sasa imekuwa kidogo wenzetu wengine wanatumia tofauti hilo swala.
Mimi nikushukuru sana kwenye Seal Classic TV. Kama una chochote cha kumalizia, then tumalize.
Mimi sina chochote cha kumalizia, nasema tu bodyguard kama bodyguard ni kazi kama kazi nyingine, watu waheshimu kazi ya bodyguard kwa sababu ni kazi ambazo watu wanatunza familia zao, wanafanya mambo mengi kama watu wengine wanaofanya kazi ofisini wapi wapi. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anapomchukulia bodyguard, kachukuliwa huko mtaani hana vigezo wala nini, kalipwa shilingi 10,000, anamchukulia bodyguard yule kama vile vile bodyguard wa Mbosso, kitu ambacho tofauti kabisa. Mabodyguard waheshimike kwa sababu ni watu ambao wanafanya kama mimi hivi nafanya Mbosso anakuwa na usalama wake. Kwa sababu unaona kama ule mziki pale ulivyokuwa ile jamii ya watu wote. Hebu imagine kama anakuwa yeye mwenyewe, nini kinatokea? Ikiwa tu kwamba sisi tupo na bado watu wanaleta fujo ya kutosha. Kwa hiyo bodyguard ni mtu mkubwa sana ambaye anaangalia maisha ya mtu na mali zake. Unaona, tunatakiwa tuheshimiwe, tupewe nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako na nikuache ukapumzike. Najua umetoka mpaka Segerea huko mpaka Mbweni kuhakikisha Mbosso anafika.
Eh bwana. Bwana, shukrani sana. Shukrani sana mzee. Nashukuru.
Noma sana.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni Mbweni mzee.